Basi chumvi unachanganya na maji kidogo, maji yanakuwa maji ya baraka, alafu unachukua maji hayo unatakatifuza ardhi. Kama umeshaitakatifuza ardhi yako kwa maji ya baraka, unaweza kusimama tukakumilikisha ardhi hiyo kwa sala hii. Kama una ardhi tu, kama umekuja na udongo tu, simama, shika udongo wako, alafu sema maneno ninayosema. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi taja jina lako kwa niaba ya familia, ni mmiliki halali wa eneo hili, na kuanzia leo nageuza eneo hili kwa madhabahu matakatifu ya Mungu mwenyewe, na kuanzia leo lolote litakalopandwa hapa litastawi, mifugo yetu itastawi, kilimo chetu kitastawi, biashara zetu zitastawi, uchumi wetu utastawi, kazi zetu zitastawi, elimu ya watoto wetu itastawi, mazingira yetu yatastawi, familia yetu itastawi, ndoa yetu itastawi, mahusiano yetu itastawi, kampuni yetu itastawi, na kile kinachotuhusu sisi kitastawi katika ardhi hii. Na kuanzia leo, iwapo atatokea mtu yeyote yule atakayekanyaga ardhi hii akiwa kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ardhi ikamtapike, ikamteketeze, ikamfanye kuwa majivu. Na kuanzia leo hakutakuwa na kitu chochote kile kitakachonidhuru mimi wala familia yangu wala wakazi wa eneo hili, katika jina la Yesu, amina. Basi unapokwenda kurudisha ardhi hiyo, unasema Baba yetu mara moja, Salamu Maria mara moja, na Tukuze Baba mara moja, na kila kitu kitakomea, alafu unarudisha ardhi hiyo. Umenipata sio? Baba yetu mara moja, Salamu Maria mara moja. Amina.